Niwe unanisitiri ndani ya upendo, nipe kibali ndani ya moyo wako. Msoka wangene, msoka wa mishinga, msoka wa mikenge, shile na lokamboe, nasaka bole ngolo na ngolo yonwe obashimuma babo oonda. Walisema kawaje mapenzi shimakut waje, mapenzi ni upendo waje, tunda la roho.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, uko nami MBM Kimbunga. Siku hizi waoni wananiita 006. E bana, ndani ya B Mamba TV tunaenda kuupiga mwingi na msanii mkubwa toka After All Brand. Tutakwenda kusikia machache toka kwake na yale ambayo yanakwenda kuzuka kitaa sasa hivi, maana kitaani huku kimenuka, wahuni wanasema kimeumana. E bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Sana.
Nasikia kuna kauli fulani hivi ambayo mnaiongelea, sijui inasemaje hiyo kauli?
Paka nakufa.
Paka nafanyaje?
Paka nakufa.
Maana yake nini sasa?
Vitu vya kawaida mbona? Hii ni kama salamu tu, alafu tushaongeza nyingine, Mungu kwanza.
Sasa bro, kwanza tuongelee kwanza hili. Mwenzio anakuambia bro, mambo vipi, paka nakufa. Sasa utakuwa unamjibu vizuri au?
Namjibu vizuri, yani maanisha kwamba yani ni kama salamu tu unavyoniambia kwamba vipi bro, safi tu kama kawaida.
Kiuni.
Sio kiuni mpaka nakufa. Ni vitu vya kawaida.
Sio kiuni kabisa mpaka nakufa.
Sio kiuni mwanangu.
Watakuja kusema kuwa watu wa After All Brand wameshakuwa waoni kwa kauli yao mpaka nakufa.
Hapana, ni vitu vya kawaida tu, ni kuchangamsha familia au mashabiki na watu wengine pia.
Na moja kwa moja tuende kwenye point. Nafikiri unamfahamu Nandy wa Camp.
Yep, nampata sana.
Kuna kumpata na kumfahamu.
Yep.
Tuambie vizuri, sio usitujibu kiuni ndugu yangu, wewe tujibu vizuri, namjua na namfahamu Nandy wa Camp.
Sija kujibu kiuni blaza, mimi ndio namfahamu.
Unamjua Nandy kweli?
Yes.
Nani yako?
Hapo sasa. Ni mtu wangu.
Mtu wako. E bana, tunaendelea kupiga mwingi ndani ya B Mamba TV. Tuko naye Araton toka After All Brand. Hapo hapo ndipo palipo pointi. Naam, hivi kimeumana na kimenuka sana kitaani kusema kuwa Nandy wa Kempu sasa hivi hayupo kempu. Amekimbia kempu kwa sababu ya kitu fulani hivi. Sijui hicho kitu wewe umeshakijua au?
Ya, mimi nafikiri kwamba Nandy hawezi akatoka pa kempu bila kunipa taarifa, sawa? Na yupo nje ya kempu sasa hivi na hajakimbia, bali yule ni mtu mwenye brandi zake na kuna vitu vyake ambavyo anaenda kuvifanya nje ya camp. Ya, kuna mizigo ambayo anaenda kuifuatia, alafu soon tu anakuja.
Kwa hiyo siku hizi Nandy wa Camp ameshakuwa mfanyabiashara nini?
Yuko vizuri, wala usiwaze. Yeah.
Ya, kitaa kumenuka sana kusema kuwa Nandy wa Camp amekubali kuivunja ndoa yake kwa sababu ya Araton. Jamaa fulani hivi toka pande za K ya tatu kule. Sijui nao unaweza ukasemaje?
Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba hajavunja ndoa yake kutokana na akili yake binafsi, bali mtu waga anavunjaga mahusiano kutokana na akili ya yule mtu anayemlea. Unaelewa blaza? Kwa hiyo mtu hawezi kuwa na akili tu ghafla tu aamue tu kwamba mimi na mwanaume wangu tunaachana au mimi na mwanamke wangu tunaachana. Basi inatakiwa ukae chini kutafakari na kuangalia ni nini ambacho kinachosababisha hawa watu wawili wanagombana. Basi pale katikati kuna chembe chembe ambazo zinasababisha mpaka mambo yawepo ya.
Ila kuna kitu ambacho unaenda kunificha. Ni wazi kuwa Nandy ametolewa mahali na kaka yake ameenda kutangaza wazi kwenye media kuwa siku ni siku Nandy anaenda kwake, lakini sio kwako wewe. Anaenda kwake, ina maana anaenda kwa yule mwanamume wake ambaye alikuwa amemuoa na tayari mali wameshaweka keshi. Sasa wewe umechukua jukumu la kumweka mtoto wa watu kwenye biashara na sasa hivi umeshamtupa nje ya kempu. Hiyo nao unaionaje mwanangu? Tuongee kila kitu wazi, usitufiche.
Ya, unajua kwamba mwanamke yeyote anaolewa kwa sababu familia ipate kidogo kutokana na yeye. Nafikiri kwamba kuna mzazi ambaye anaweza akaruhusu mtoto wake aolewe sehemu sawa, Alafu pasikuwepo na jambo lolote ambalo linaweza likapitia. Hiyo ni kawaida ya wazazi, mwanamke akishaolewa inatakiwa na wenyewe wapate cha kwao, imradi wafurahi kwamba mtoto wetu ameolewa sehemu ambayo ipo salama zaidi. Ya, ndio wametoa mahari na imetokea issue kwamba mwanamke ametoka kule amerudi nyumbani, sawa, na yupo kwao sasa hivi, na imefika stage mimi na yeye tumekuja kukutana hadi tumekuwa kwenye mahusiano, sawa. Ya, basi ikifikia muda wa kusema kwamba mimi nimemuoa, labda mambo mengine na mchakato mwingine pia unaweza kaendelea. Ya.
Ya, ikaja kutokea Araton amemuoa Nandy wa Kempu dala 25,000 au niseme dala 15 hivi za Kimarekani. Mshikaji mmoja wa Mnyamwezi kama mimi hapa nikaja nikamuopoa kwako, sawa, nikatoa kama shilingi 1500 ya dala hivi. Wewe unaweza ukaichukuliaje hii?
Mimi kitu kimoja kwamba kwa mimi kuheshimisha brand yangu, mi siwezi nikadili na wewe blaza. Sawa, mimi vitu vingine mimi nasamehe kwa sababu ya kukuza brand yangu.
Yap, najua aliyekuwa amemchukua Nandy ni mtu mwenye brandi zake na Nandy mwenyewe ni mtu mwenye brandi na wewe mwenyewe hivyo hivyo. Naomba kwanza umwambie neno moja bro ambaye alikuwa amemuoa na ambaye anajulikana kwa sasa kuwa yeye ndo mume wake. Mwambie neno moja ili ajue kile ambacho kinaendelea.
Sawa, mimi kitu ambacho naweza nikamshauri kwamba ndio mwanamke ametoka mikononi mwake, yupo nyumbani kwao sasa hivi.
Ndio.
Nafikiri yeye anafanya vitu vingine tofauti na mwanamke wake, na mwanamke anafanya vitu vingine tofauti na yeye. Kwa hiyo kama anahitaji mahari, sawa, au kama anahitaji kumrudisha mwanamke wake, nahisi kwamba mwanamke hawezi akarudi tena pale, maana kuna tabia ambazo walimuonesha ambazo sio poa, na mpaka amepanda kwenye media mawifi mtu kumchana, ni vitu ambavyo havikumfurahisha na yeye Nandy. Kwa kitu ambacho labda naweza nikakitoa kwamba watulie, wasubiri, waangalie kitu gani ambacho kitakachoendelea, kwa sababu mimi sijamuoa Nandy bado. Nandy yupo nyumbani kwao na mimi nipo nyumbani kwetu. Basi wasubiri mchakato utakapoendelea, basi tutajua lipi la kufanya hapo.
Yapo, hujaongea vibaya, ila kuna kitu ambacho nataka nikifanye. Nataka umpigie Nandy au mimi nimpigie, sawa? Afu tumwambie tuko kwenye exclusive na tumuulize swali, je, kati ya Aratoni na yule ambaye alikuwa ni mume wako, nani ambaye yuko sahihi kuwa na wewe muda wote ule, na wewe mwenyewe umechagua kipi? Unaweza ukasemaje, upo tayari ama vipi?
Mimi kitu kimoja ambacho naweza kukizungumza, mimi naweza kukwambia sipo tayari, afu kwa upande mwingine nikakwambia nipo tayari, kwa sababu mimi najikubali na nipo vizuri, sawa. Kwa mimi nikiwa kwenye mahusiano waga siogopi kitu. Ya, kwa amua vile ambavyo utakavyoamua wewe.
Bro, $25,000 ndo imeenda pale.
$25,000, kwani mimi nimeshamuoa ndo aje anipandishie moto bro?
Swali, una uwezo wa kuitoa hiyo hela?
Kwani nisitoa na nipo kwenye brand kubwa?
Mpaka na kufa.
Mpaka nakufa.
Naam, hivi kwa sasa hivi mtu akisema After All Brand wana tabia ya wizi, wewe kama wewe unaweza ukaichukuliaje?
Hapana, atakuwa amekosea kwa sababu After All Brand hakuna mtu ambaye ana tabia za wizi, hamna bana.
Ila imevuma kitaa sana, Franksio ni mwizi, Franksio kashikwa wizi, Franksio kaiba sola, tena ilikuwa hata wati 100, ilikuwa ni ndogo tu kama wati 50 ile.
Kwanza Franksio sio mtu wa After All Brand.
Ila ameshirikiana na After All Brand.
Ipo karibu na sisi kwa sababu tunamlea kama mdogo wetu. Unajua mtu ukiwa na tabia njema alafu ukiwa anaishi na watu vizuri, lazima mtu mwingine naye ataishi na wewe vizuri. Ndio kama dogo Franksio, dogo ana tabia nzuri sana. Anajua kuishi na watu. Unaelewa? Kwa hiyo kitu kimoja kwamba yeye sio mwizi. Na ile plan ilikuwa ni plan ya muziki. Na hisi kwamba watu wengi walisema kwamba ameshikwa na swala vile ambavyo waliona kwenye picha ndio walikuja kuona kwenye muziki. Na watu walishangaa wakasema udogo kumbe ana akili sana ya kujiongeza katika muziki. Na kuna watu dogo ashapata zawadi nyingi kutokana na ile nyimbo yake bro.
Epi, ilikuwaje kupata paka wale mapoti? Ilikuwaje?
Na vile ni vitambaa tulivitafuta tukashonesha hadi tukachukua pale kuna Michael na jamaa mmoja anaishi nani anaishi MS3. Tukamchukua tukawaandaa vizuri. Mambo tu akaenda kama na hivyo.
Akatokea kama mapoti hivi.
Yeah, yes.
Ule mjengo vipi?
Mjengo upo, mbona upo hapa nyumbani upo
Nafikiri ule mjengo ulikuwa ni mkali sana na kila ambaye anauona ule mjengo Moja kwa moja napeleka mawazo hapo, ni poti kabisa. Dogo, dogo yuko Central.
Hamna, sasa hivi kempo yetu imeshabadilika. Kuna nyumba nzuri zinaandaliwa sana hapa ambapo unaweza ukahitaji hata kutengeneza video kali na vitu vikaenda. Sasa hivi kambini watu wanaendelea kabisa na maendeleo.
Yep, ndani ya kempu tumeshauchana mwingi kama mjini vile, maana hapa da location nzima. Dogo Franks amekwenda kuchana mwingi na wimbo wako umeanzia hapa hapa na umeishia hapa hapa. Kwa ushauri mmoja kwa wale ambao wanatamani kuwa kama Dogo Franksio au kuwa kama msanii mmojawapo wa After All Brand.
Kikubwa tu wapambane, kwa sababu wanaojua ni wengi sana na wapo majumbani na wajatoboa, unaelewa. Ila wazidi kupambana, wasijiache nyuma, wasiwe kinyongo. Pia pale wanapoona kama kuna malengo yao waweke bidii, kesho kesho kuta na wenyewe wakatoboa maisha.
Naam. Kuna siri moja ambayo nimeificha hapa, ila nitakuuliza swali, ukinijibu ndo kutakuwa na jibu la hiyo siri yangu. Dogo Franksio, kuna tetesi ambazo zinasikika kuwa hivi karibuni atakwenda kujiunga na After All Brand. Ni ukweli au ni uongo?
Hapana, ana management yake na aweza kajiunga na After All Brand. Yeah.
Yes bana, tumekwenda kuchana mwingi kinyamwezi sana ndani ya B Mamba TV. Uko nami MBM Kimbunga. Siku hizi waoni wananiita 006, lakini kuna jina ambalo limejificha hapo, wengine wananiita Mamba TV. Nyuma kamera amekaa Black Mamba. E bana, tumekwenda kuchana mwingi na Paraton. Ningeomba uweze kuambia mashabiki zako na wale ambao wanakwenda kuzifuatilia ngoma za After All Brand, vile vile na wafuatiliaji wa B Mamba TV neno moja ili waendelee kutupata vizuri.
Niwe unanisitiri ndani ya upendo, nipe kibali ndani ya moyo wako, msoka wa ngene, msoka wa mishinga, msoka wa mikenge, shile na lokamboe, nasaka bole ngolo na ngolo yonwe obashimuma babo oonda walisema kawaje mapenzi shimakut waje mapenzi ni upendo waje tunda la roho ya mimi. Kitu kimoja kwamba Araton on this one kutoka After All Brand, mimi napenda sana support yenu ambao wanazidi kufuatilia After All Brand, pia wanaosupport TV yetu hii hapa B Mamba B Mamba TV nawapenda sana pia, mzidi kusupport TV yetu B Mamba TV pale inapoenda kutambulisha wasanii wetu na ambapo inazidi kupambania wasanii wetu na vipaji vya hapa kwetu Kempo. Mimi nawapenda sana pia, msichoke kufuatilia Araton, atazidi kuwaletea vitu vizuri kutoka After All Brand mpaka nakufa.
Yes bana, neno ambalo naweza nikakusii, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Vile vile endelea kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili wawe wa kwanza kupata vitu toka B Mamba TV. Hivyo hivyo tunaendelea kukupigia saluti wewe ambaye unaendelea kulike, kucomment na kushare. Hivyo hivyo usisahau kusubscribe. Asante.